Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ili maisha yetu yakaweze kusonga hata mto mrefu. Neno la Mungu likasema, na Mungu akamwambia Yoshua kwamba hili neno ambalo liko kinywani mwako litafakari usiku na mchana, usije ukalisahau hata siku moja. Wapendwa, kanuni za kiungu ukizishika sawasawa zitakusaidia ili uendelee kujenga maisha yako, maisha yako na maisha yako. Wakati mmoja wana wa Israeli wakatoka nchi ya Misri wakielekea Kanaani, na walipofika kule ama kabla wafike, Bwana akanena na Musa na akamwambia kwamba ongea na watu wangu, watoto wangu, washike amri hizi, wasije wakaua, wasije wakadanganya, wasije wakawa na miungu mingine, wasije wakafanya lolote wakadhihaki neno langu ama jina langu. Wapendwa, hayo ndiyo maneno Musa anawaambia wana wa Israeli, na najua kwamba ili ukaweze kujenga maisha yako yawe mazuri, wapendwa, na ifikie miaka ya yule mama, lazima ufuate kanuni za Bwana, kanuni za kiungu. Ukishika hizo amri zitakusaidia, utaishi miaka na utaendelea kujenga maisha yako sawasawa. Pasipo kufuata kanuni za kiungu na kushika neno la Bwana, ni vigumu kumaliza hiyo miaka, ni vigumu kuendelea katika nyumba ya Bwana, ni vigumu kuishi maisha ya Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu tumevunja sheria za Bwana. Ili nyumba yako ya mwisho, ili nyumba yako ikaweze kusimama imara na ikadumu sawasawa. Mtu akasema ya kwamba lazima uangalie karama ya kujenga hiyo nyumba yako, na hata katika maisha yetu ya Ukristo kuna karama. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya mbinguni ina karama. Safari ya maombi wapendwa ina karama. Safari ya wokovu mpendwa ina karama. Safari ya Ukristo wapendwa ina karama. Hatutakaa tukingoja eti kana kwamba kwenda mbinguni ni rahisi. Ina karama zake. Tizama ambavyo mtu anavyojenga nyumba, anakaa na kuhesabu karama. Huenda anahitaji nyumba ya matofali ama nyumba ya tiles ama nyumba ya korofa ama nyumba ya mawe. Anastahili kuhesabu karama. Maisha yako kama Mkristo uliyoyajenga sawasawa, lazima ukaramike, lazima uingie kwa maombi, na hiyo ni karama. Lazima uokoke na hiyo karama. Wokovu sio mchezo wapendwa, kuokoka sio bure mpendwa, ni karama. Ninashukuru Baba wa mbinguni kwa sababu ya kumwachilia mwanawe Yesu Kristo kwa karama hiyo ya kumwaga damu yake, sisi tukaokolewa. Maana ni kwa neema ya Bwana tukapata huo wokovu. Maandiko ikaniambia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 ya kwamba kwani hamjui miili yenu ni nyumba ya Bwana, kwamba miili yenu ni hekalu la Bwana. Na kwa hivyo nyumba ya Mungu, kama wewe ndiye nyumba ya Mungu, basi unastahili kuelewa ya kwamba hakuna nafasi ya kujiongoza, hakuna nafasi ya kujimilikia kusema ya kwamba wewe ni mwenyewe. There is the owner, the owner of your body. Somebody else that is none other than Christ. Yesu ama Mungu ndiye anayemiliki maisha yako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anapoongea hayo maneno, aliona Wakristo wanaona ya kwamba wao ndio wenye mili, kwa hiyo wanajiongoza vile wanataka, yaani anatumikia mwili wake vile anataka. Nataka niwaambie hivi wapendwa, umeshawahi ingia kwa nyumba ya mtu, na wakati umeingia kwa nyumba ya mtu kuna sheria. Unapolala mahala pale, unapoishi mahala pale, kuna sheria ambazo zinaongoza hiyo nyumba. Ukivunja hizo sheria unaadhibiwa, ama mwenye nyumba anaweza kukufukuza kwa sababu unatumia tu nyumba ya wenyewe na unaishi mahala pale. Linakulazimu ufuate sheria za hiyo nyumba wapendwa, na ukivunja moja, huenda mwenye nyumba atahuzunika. Na hapa nataka niseme kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana, mwili wako ni nyumba ya Mungu. Kwa hivyo kuna sheria, ukivunja hata moja, Mungu anakasirika. Mungu haoni vizuri, hajisikii vizuri. Kwa hivyo anasema ya kwamba for you to honor our creator, for you to respect him, the Almighty Father, ili wewe umheshimu, ukeep hizo standards, ukeep hizo maagizo, ili ukiweka hizo sheria wapendwa, basi maisha yako utaendelea kuyajenga. Wapendwa, ninamalizia kwa kusema hivi, watu wanajuta leo hii kwa sababu ya kujenga maisha yao vibaya. Ninaamua siku ya leo kwa madhabahu ambayo mama ametujengea mahali hapa, ya kwamba ninarekebisha maisha yangu, ninajenga maisha yangu upya. Sitakaa kwa kulalamika, sita.
Tusimame ili tushukuru Mungu kwa pamoja. Katika hiyo hali, iwapo unafanya uamuzi ya kwamba leo hii ninafanya uamuzi, nataka nijenge maisha yangu upya, maana Kristo anaporudi hata kama saizi, huenda atanipata ama akupate wakati ambapo hauko tayari. Tufunike macho yetu wapendwa, tufunike macho yetu, tufunike macho yetu. Nataka hizo vyombo vinyamaze kwanza, nataka hizo vyombo vinyamaze kwanza, kwa utaratibu na kwa heshima ya Bwana, tukiwa tumefunga macho yetu. Uko mahali hapa unahisi kana kwamba iwapo Kristo anaweza kurudi leo, huna nafasi ya kumiliki, huna nafasi ya kwenda pamoja naye, unataka kujenga maisha yako upya. Ninua mkono wako mahali popote ulipo, maana nataka niombe pamoja na mtu. Uko mahali hapa unataka kujenga maisha yako upya, inua mkono wako mpendwa, maana kwa haya madhabahu Mungu yuko pamoja nasi, anataka kurekebishe, anataka kusimamishe tena, maana umehangaika, maana umesononeka, maana umeteseka. Leo hii Yesu yu mahali hapa, anasema njoo mpendwa, njoo mwanangu, maana yu karibu ili asimame pamoja nawe. Inua mkono wako. Asante kwa mikono hizo. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, uinuliwe na uabudiwe kwa sababu ya jioni njema. Asante Ebeneza kwa sababu ya kibali hiki. Uinuliwe ee Bwana, maana tukiwa mahali hapa, tuko hapa tukiwa na sababu ya kipekee kwamba Mungu peke yetu hatuna uwezo, hatuna nafasi yoyote. Ni neema ya Jehova, ni neema, ni neema ambayo imesababisha tusimame mahali hapa na hata tunene yale machache ambayo umekuwa umetuandalia. Mpumbavu akajenga nyumba yake kwa mchanga, ikaanguka baadaye. Mwerevu aliyejenga juu ya mwamba ilidumu milele. Tunaendelea kujenga maisha yetu. Ni vipi tunavyojenga maisha yetu? Tunayajenga namna gani? Watu wanajuta leo hii, watu wanahangaika mfalme, watu wanaumia Ebeneza kwa kujenga maisha yao vibaya. Asante kwa hizo mikono, wacha usikabarikiwe. Jehova, kutana na mioyo yao, wacha Mungu wangu kakutana na mioyo yao. Asante kwa damu ya Yesu, maana unawapokea, wanafanyika kuwa watoto wako, wanafanyika kuwa watoto wako, utembee na wao. Asante Bwana kwa kukuza roho hizi, kwa kutembea na wao wote, maana Jehova wanatembea pamoja nawe, unafanyika kuwa baba nao wanafanyika kuwa watoto kwako leo hii. Jina la Bwana liinuliwe kwa sababu wewe ni Ebeneza. Asante kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu ya nafsi hizi zote, maana wewe ni Mungu ambaye hubadiliki. Tunaamua leo hii tunajenga maisha yetu upya, mahali ambapo yalikuwa yameporomoka tunayajenga tena. As it were in the days of Nehemiah, Jehovah, from that vision, he rebuilt even the walls of Jerusalem. Today, oh my Redeemer, we are here. We want even to renew our lives. We want to rebuild even our lives, that our lives shall never be the same again. Asante Ebeneza kwa sababu ya huyu mama, ndoa inayoning'inia kwa madhabahu ya leo unairejesha, unaisimamisha na hata unaijenga. Utukufu ni wako, heshima ni zako, maana wewe ni Bwana. Maisha yetu yajenge upya, ili Bwana utakaporudi tukutane pamoja nawe. Asante kwa pendo la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen, amen. Mungu wa amani awabariki.
Tuheshimu Mungu, tusimame tuombee jamii na wale wanabeba mwili. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa saa hii Jehova, ambaye ulituandalia kanisa kubwa mahali hapa. Tumesema asante kwa vipindi vyote tangu tuanze. Kwa saa hii mbele yako wamesimama jamii, tunawaweka mikononi mwako, uwapanguse machozi na hata wakubali ya kwamba mama amemaliza kazi na ameenda kupumzika, ili kila mtu ajiangalie mwenyewe kutengeneza maisha yake. Tuna wale wanaenda kubeba mwili huo wa mama, tunajua ya kwamba Kristo utawapa baraka zako.
Watakapochukua mwili huo wakielekeza kwa nyumba ambaye hayo mabaki itakaa mpaka siku zako Baba zitakapofika, parapanda ikilia, moyo wake ukikutana na wewe Mwenyezi Mungu, hawa wapendwa ambaye watapepa wakirudi nyumbani wawe wametakasika na damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu utatenda. Asante kwa wema wako. Asante kwa msafara ambaye tunataka tuwe nao, ni kwa ajili ya kasi ya mwisho ya shujaa wetu Mama Rodah. Asante. Lile sijaomba Kristo, ninaomba utuombee. Ongoza hata pastors wale wanaenda kuongoza msafara huu kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Hii pole kanisa, pole kwa kijiji. Mungu arehemu Mama Rodah kwa safari yake. Na kanisa imemaliza, na ni kazi ngumu watu kuja kusema kama kanisa imefanya nini, imemaliza. Wapi mkaseri hii? Kama hakuna.
Shamba jirani ndani ya wodi ya kwanza, mjambo. Kwanza ningependa kusema pole sana. Mimi kwa majina naitwa Makoha Manyonge, mimi natoka kijiji ya Gidea na tumekuja hapa kuweza kumfariji ndugu yetu anaitwa Henry. Henry ni mwenzetu katika familia ya siasa. Tumekuwa tukitembea naye katika familia ya siasa na tumekuja kusema pole, mimi na kwa niaba ya kijiji changu cha Gidea. Mimi sitakuwa na mambo mengi. Mwaka jana mimi nilisimama kiti ya MCA pande hii, kiti ambayo Henry aliwahi jaribu, lakini sisi wote tukauma kando. Lakini tunashukuru kwamba viongozi wenye walichaguliwa wanafanya kazi na tutazidi kuangalia. Leo sio siku ya siasa. Asante kanisa, mchungaji umetuhubiria, tumesikia. Mungu wa amani awabariki. Naitwa Makoha Manyonge, asante sana.
Asante wana matanga ya mama. Neno limesema tujenge msingi kwa Bwana. Haleluya. Langu Waluhya wetu ambao mmetoka mbali kote, nataka tangazo hili. Matanga ya mama wetu Rodah, viongozi wale tuliwapigia kura, hakuna hata mmoja amehudhuria. Abaluhya bano benyanga barie kwi. Kwa sababu hiyo, popote mtakapoenda, hiyo ndio swali langu. Kwa sababu matanga makubwa kama hii tungetaka kupata ujumbe vile serikali inafanya kazi. Hawako. Wacha Mungu atusaidie. Kwa majina yangu naitwa Biketi. Kwa sababu tuna ujumbe ambao tunaweza peana na kanisa. Nataka niombe hivi siku ingine. Tunaweza kuwa na ujumbe ya kuambia watu hapa, lakini kwa sababu ya kutukazia na muda hatuwezi sema. Lakini kuna mambo mazuri ambayo tunaweza ambia. Si Mungu awabariki sana. Tujenge msingi katika Bwana.
Asante familia mama wetu Rodah, kanisa letu la Friends, waombolezaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Eliud Lagat, nafanya kwa ofisi ya mjumbe. Leo sitaongea mengi, niliongea mengi wakati ya harambee. Tuko na mdosi hapa, Mheshimiwa Nancy ambaye ni mwenyekiti wa CDF. Nimekuja tu kusema pole kwa familia, pole mwalimu wa Jeka, kwa niaba ya familia ya mzee Saina ambaye walioa msichana ya mwalimu wa Jeka, tunasema pole. Mungu wa amani awaendelee kuwafariji. Niko na sadaka yangu kidogo, tapatia treasurer.
Familia na waombolezaji wote, hamjambo. Mi kwanza kwa majina naitwa Philip Chesoli, nafanya kazi na ofisi ya Mheshimiwa Lubano. Kwanza kabisa nataka nitoe pole za Mheshimiwa Lubano, hakuweza kufika hapa kwa sababu mheshimiwa alikuwa ameenda mkutano na gavana, so alikuwa aweze kufika, lakini kwa bahati mbaya akanipigia simu akasema nimuwakilishe. Tuko pamoja na tunashukuru mlituchagua, na sisi tutazidi kuwafanyia kazi kwa sababu ni heshima kubwa mliona mtuongeze tamu ingine. Sisi tutazidi kuwa waaminifu kwa nyinyi. Si mbarikiwe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wana na binti wake Mwenyezi Mungu, hamjambo. Wasionijua majina yangu, naitwa Dickson Asava, wengi wananiita mheshimiwa mtarajiwa. Kwanza niseme pole kwa jamii ya Akoto pamoja na majirani na marafiki kwa ujumla. Mimi sitaenda kwa mengi. The year 2022 Nilikuja wazee wakaniambia hujatosha, na kwa hivyo najipanga vile mchungaji amesema kwamba nitafute material na kila kitu ambaye kinatakikana na nione nitaweka wapi nyumba ili come 2027 niweke kwa mwamba ulio bora na watu wa kwanza waweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. La pili pia nataka niseme kwa sababu ya muda na wametunyima nafasi pale kwanza, kuna nini ya kilimo ambayo inaitwa Kwanza Green Growers. Wakulima wa maeneo hayo mfike pale mjiandikishe kila Jumanne, mbolea ije kwanza na kila kitu ambaye kinahitajika muwe mkichukulia hapa kwanza na itakuwa vizuri. Wacha Mungu wa amani awabariki, awainue na awalinde. Come 2027 Dickson Asawa atakuweko.
Bwana asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Josephat Tekdor, nimekuja hapa kutoa rambirambi yangu binafsi. Pia naomba pasta, siku ingine kwa mazishi kama hii mngetangulia kwanza kuhubiri ili mambo ingine ikuje baadaye. Ni mbaya sana pasta anahubiri na kila mtu ako kivyake, watu hakuna, watu walikuja kukula na kuondoka. Ama namna gani? Sasa watu wataka kusikia neno la Mungu. Mimi nilitaka tu kusikia neno la Mungu ili niende nyumbani kwangu. Ama namna gani? Hii story ingine hii, mimi nataka niambie pastor, wewe umesema ukweli. Viongozi wale walichaguliwa kuja, saa ingine mnakuja kwa mazishi mnalia na watu. Si ati unakuja unatuma mtu, mtu anakuja kuongea mambo yake ambayo haiko hapa. Ama namna gani? Labda hata watu wanatoka Kakamega piga. Mheshimiwa Nancy, mimi nimeongea na Abraham Simwai, mwambie Mheshimiwa Ferdinand Simwai asimami kiti yoyote. Huyo ni permanent secretary. Ama namna gani? Yeye asimami, mtu asiamke 2027 amlaumu mwingine. Mungu abariki nyote.
Kanisa letu, waombolezaji wote hamjambo. Mimi naitwa Kansola Herman Malavi. Boma hii marehemu kwa upande wa mke wangu ni shangazi, na ningelipenda tu kusema kwamba tungelipenda hata sadaka nyingi ilienda. Ningelipenda wakati tunakuwa na matanga kama haya, hatufai tuwe na matanga, tuangalie priorities ni hapa kuna madeni mingi ambayo tungelipa tukitoa, alafu wanasiasa nao wakuje. Ninaungana na mwingine vile alisema kwamba wanasiasa hawatumi, na nimeona kanisa lingine wakiwa na matanga huwa hawakosi, na nimeona ni Catholic na watu wetu wote ni wa Catholic, lakini sisi Protestant tukiwa na matanga huwa hawaji, hata harambee hawaji. So tuwaangalie, ikifika 2027 tuchuje vizuri, si ndio? Akandi ali mbolende abarogoli kwasura kuhambana. No murogoli anakwira ngo murogoli da simamutiza kida. Usingiriza nikibirigani no manaza jibono kumurogoli. Muhula no murogoli nama mulogoli umundu atakirunganya ku Luswahili daye. Kumakuziza mbatu kutiba mulwawo. Umuhula kwiba kirunganya. Nachika kumbura kwibiga hango ndo sayo murogoli. Nzizi biga chira mbo murogoli muyaye muyonga omwifu amutembuli. Kunikwa kwa be muno n'abasakuru bakiri muno babekuzya. Omukero sasa yo mwisho. Muhiga kwa 64 baba na baba bahano baza mu mishamba muno na kunikuzya Musande Farm. Ku yaba mukero uri mwisho nakibona byange msie mwanasiasa obulayi bw'omukero ndi akubisa kwa makosa gogo dawe. Simana konyora hayi mundu kuyoyo dawe. Yali mwigizi mulayi. Kuko ne mbalogoli.
CDF Kwanza constituency. Nimefika mahali hapa niseme pole kwa jamii hii. Tangu haya mambo ianze tumeweza kuwa nanyi hadi siku ya leo. Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi aliniambia nifike mahali hapa niseme pole kwa hii jamii. Ameenda mkutano wa agriculture Angola na amesema matanga haikwishi, tutakuja naye mahali hapa tuseme pole kwa jamii. Na sisi wakati huu tuko kwa matanga. Mwingine atakuja aseme, "Oh, nini, nataka kiti, nataka kiti." Kiti nakupea kiti ni maendeleo. Wewe fanya tu maendeleo na hao watu wataona ile kazi umefanya na watakupea kura, si ni hivyo? Kwa hivyo sasa sisi saa hii tuko kwa maendeleo. Na wakati pesa itakuja, bursary ni Disemba, tutakutana Bwai, watu wa Leisa muweze kupata bursary yenu. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mambo mengi, nimesema pole sana kwa jamii na Mungu awabariki.
Ningependa kusimama hapa kuleta shukrani mbele zetu. Na ushuhuda umetolewa, mambo mengi yamesemwa, Na kila kitu kina mpango, na kila kitu kina kusudi, na kila kitu kina hitimisho lake. Na wakati wote tunaomba kwamba hitimisho ya kila jambo liwe ni zuri. Likitokea baya, tunajifunza kutoka kwa lile baya. Kwa hivyo tumefika tamati, na kama familia hatungeweza kufanya haya mambo yote na tufanikiwe bila mchango wako. Ulichangia kwa njia mbalimbali, kwa mawazo, kwa matendo, kwa mafikira, kwa maombi na hata kwa nia. Yote tunashukuru. Labda kabla nihitimishe, sijui kama mwenyekiti wa kamati yetu ya ambaye iliandaa haya mazishi yako karibu, au mwakilishi yoyote kwa hiyo kikundi aje haraka haraka aongee kwa niaba ya hiyo kikundi.
Waombolezaji wote, napenda kusema pole katika matanga haya ya mama. Mimi sio mwenyekiti, mimi ni vice. Mwenyekiti alipata safari na hivyo wakaniambia kupata nafasi niwakilishe. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kushukuru mchango ambao mlitusaidia. Haingekuwa fedha zenyu hatungeweza kufika mahali tuko. Pili, kushukuru wale familia ambao walituthamini wakatupatia nafasi tukaweza kufika mahali ambapo tumefika. Kwa hivyo yangu ni kuwashukuru na kuwatakia heri na fanaka, wacha Mungu awalinde. Jambo moja tu, mimi ni jirani ambaye nilipuna kidogo kutoka mama huyu. Mama huyu alikuwa anapenda kanisa na kila mara alikuwa ananiambia, Musa, wapi watoto wakuje Sunday school? Na ulikuwa ukitaka kuwa rafiki ya mama huyu, wewe kuwa mtu ya kanisa, mtaendanisha na yeye. Alafu jambo ingine ambaye nilijifunza na huyu mama, huyu mama hakukuwa anabagua mtu. Ikiwa wewe unatoka Lunyu, unatoka Keiyo, unakuja boma hii, utakunywa na utapewa mahindi kidogo ama kitu kidogo ambayo iko hiyo boma. Na aliweza kukawa mpaka wakati huu ameenda. Je, sijui kama wewe umefanya hivyo. Kwa hivyo watoto ambao tumebaki, ninawaombea Mungu na muige mfano ya mama hii. Sitataka kuchukua nafasi mengi ama muda mengi, nasema asante na Mungu awabariki.
Kwa hivyo kwa hitimisho, wageni wote ambao wametoka kaunti ya Trans Nzoia na kaunti zingine Kenya mzima na hata wale wako nje ya nchi, tunawashukuru kwa yote ambayo mmetufanyia, imetuwezesha kufika umbali huu. Naamini ya kwamba haya matanga yanafanikiwa. Alafu pia ningependa kupeana shukrani kwa kanisa ambao bila kanisa hatungeweza kuwa na hii ibada ifanikiwe. Kwa hivyo nashukuru sana kanisa kwa yote ambayo mmetutendea. Pia naweza kukumbuka wale ambao walitoa fedha zao kwa njia moja au nyingine. Kuna wale ambao walichangia chakula kwa njia moja au nyingine. Nashukuru sana kwa sababu imesababisha tumepiga hatua. Pia tunaweza kushukuru wale ambao walisababisha changamoto katika haya matanga, kwa sababu imetusaidia kujifunza. Tumejua jinsi gani ambavyo tunaweza kuishi katika ulimwengu huu na jinsi gani ambavyo tunaweza kabiliana na changamoto. Kwa hivyo tunashukuru kwa yote ambayo tumetutendea. Mwisho pia naweza kushukuru kijiji chetu cha Leisa, jinsi ambavyo mliingilia kati na kutusaidia kwa njia moja au nyingine, tukaweza kufanikiwa kukaribisha wageni. Kuna wale ambao wamesimamia sehemu ya ushering, nawashukuru sana kwa sababu bila nyinyi hatungeweza kufanikiwa kwa njia moja au nyingine. Na wote ambao sikuweza kutaja, Mungu aweze kuwabariki. Na jinsi ambavyo mvua ilinyesha, baraka zikaweze kuwamiminia kwa wingi hivyo. Mbarikiwe.
Kwa hivyo tusimame zote. Tusimame kwa sababu wewe umejaa neema. Baba wetu una furaha tunapomuona Mama Rodah kwa furaha yake. Katika safari yake Baba ameweza kutimiza. Bariki uzao wake, bariki wote ambao wamehusika na wote ambao wameingia katika mji huu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Naombea hata wale ambao wameandaa mawazo yao kwa ajili ya safari, wanaenda mbali, wengine karibu. Mungu, katika pita pita kwao, Mungu wewe u pamoja nao, utawalinda, utawaongoza.
Utawabariki na hata kuwafungulia zaidi. Hata wale ambao wamesimama kwa ajili ya mji huu, Mungu wewe unatenda. Asante ni kwa sababu wewe umeinuliwa. Asante ni kwa sababu kwa sherehe hii na furaha hii umeonekana. Na ni kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Kwa hivyo
Moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu nionapo amani kama shwari.
Oh, ni salama ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama,
Oh,
ni salama kwako,
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama,
rohoni mwangu,
ni salama rohoni mwangu.
ingawa shetani ananitesa,
Nitajipa moyo kwani
Kristo ameona unyonge wangu mwanadamu.
amekufa kwa roho yangu.
Oh, salama rohoni,
Ni salama, ni salama kwako,
haijalishi ninayoyapitia, najua ni salama.
ni salama
Tetezi anaishi wangu leo, mtetezi wetu anaishi, neno najua ni salama.
ni salama moyoni mwangu
Dhambi zangu zote wala si nusu,
na Yesu zimewekwa msalabani.
oh, wala sichukui laana yake.
Ni salama rohoni mwangu, mimi najua ni salama,
Oh, rohoni mwangu, haleluya, mtetezi wangu anaishi, najua,
ni salama, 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 najua ni salama kwako Yesu.
haleluya. Bwana, imiza moyo wangu siku ya kuja,
Parapanda yako itakapolia,
najua siku utakaposhuka sitaogopa.
ni salama, ni salama rohoni mwangu.
Umenipa salama.
Mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Yesu Bwana anao uwezo cha utakaso, ni dhambi kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni kijito cha utakaso ni dhambi kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa Yesu akwimilirango. Kogende, kogende, Yesu akwimilirango. Kogende, kogende, Yesu akwimilira. Yesu akwimilirango. Yanze baliyo, Yesu akwimilirango. Kogende, kogende, Yesu akwimilirango. Kogende, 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 Yesu akwimilira.
Kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye, kwa kuwa siku zake zimeamriwa. Hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita.
Ee Mwenyezi Mungu, tazama wewe ndio uwezaye kukitoa kile ambacho kichafu ndani ya visafi. Mwenyezi Mungu, mama huyu amekuja mikononi mwako, wewe mwenyewe utaweza kuwa pamoja na yeye na utamlinda na utamtakasa. Ni katika jina safi nimeona kuamini.
Wala sichukui laana yake.
Ni salama rohoni mwangu. Mimi najua ni salama
Oh, rohoni mwangu
ni salama.
Haleluya.
Salama, salama.
Mtetezi wangu anaishi, najua.
Najua ni salama kwako Yesu.
Haleluya. Ee Bwana, himiza moyo wangu siku ya kuja.
Parapanda yako itakapolia.
Najua siku utakaposhuka sitaogopa.
Ni salama, ni salama rohoni mwangu.
Umenipa salama Yesu rohoni mwangu.
Ni salama.
Haijalishi ninachokipitia, najua wewe Yesu una salama ya moyo wangu.
Ni salama.
Oh, hulali wala husinzii Yesu wangu rohoni.
Ni salama.
Ni salama.
Ni salama.
Oh.
Oh, umenipa amani yako ipitayo fahamu.
Heri kuwa na Yesu ni nuru yangu. Heri niwe mali ya Bwana Yesu. Napenda Yesu aliyenifia. Yesu ni bora kushinda wafalme. Oh, mamlaka ni enzi. Heri kuwa na Yesu kuliko vyote. Nampenda Yesu aliye
Miaka 70. Na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi na hutokomea mara. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishiye kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena. Kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Ee Mwenyezi Mungu, Siku zetu wanadamu hapa duniani ni chache na zimehesabuliwa. Mwenyezi Mungu, Mama Rodah amemaliza siku zake zile ambazo aliwekewa hapa duniani. Sasa Mwenyezi Mungu anakuja kwako mikononi mwako. Baba, utaendelea kuwa pamoja na yeye na utakaa pamoja na yeye, hata wale ambao umewacha nyuma utaendelea kuwa pamoja na yeye na uendelee kujitukuza ndani yake. Ni katika jina safi nimeomba kuamini.
Huko nyuma inaendaje? Kwa sawa. Ngoja kidogo, naona kama nyuma inaenda upande wa chini.
Ngoja kidogo.
Fika hapo chini. Sasa hiyo mbao haina kazi. Maana u mavumbi, wewe nawe mavumbini utarudi. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuambieni ya kwamba Kristo alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda yake Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Mwenyezi Mungu, Mama Rodah amelala kaburini jinsi vile neno lako navyo tuambia. Baba, tazama amengojea siku yako ya parapanda. We mwenyewe utamwamsha siku ya parapanda. Baba, hata nasi tunajua kwamba tutaingia katika njia hiyo, lakini Mwenyezi Mungu endelea kaa pamoja na yeye, maana amekuwa mtangulizi wetu. Baba, utamlinda na utamhifadhi hadi siku ya parapanda, wakati ambapo utakapomfufua. Ninajua kwamba amewacha jamii nyuma. Baba mwenyewe wewe endelea kuwa pamoja na yeye. Baba, hata wale ambao wanaomboleza ukawafunge mikanda ya rehema, utaendelea kuwa pamoja na yeye. Ni katika jina safi nimeomba na kuamini.
Yesu akamwambia, ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Nikimaliza kusoma maandiko haya, sisi sote tutasema amina. Kwa kuwa imempendeza Mungu mwenyewe kumchukua mama yetu kutoka hapa duniani, na sasa tutaweka mwili wake ardhini kungojea siku ya ufufuo, ambamo wafu watakaposikia ya mwana wa Mungu, nao watatoka waliofariki ndani mwa jina lake Yesu Kristo na kusimama mbele yake kupokea thawabu yake kwa matendo ambayo wamefanya katika maisha yao. Roho yake tumekuachia wewe Mwenyezi Mungu wetu, na kila mmoja aseme amen. Wapi kijiko?
Nilivyo
Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi, kwamba vyote vilivyomo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, siku ya sita ukaumba mwanadamu, na vile ulivyokuwa unaangalia kila siku sema kwamba ni vema mwanadamu ulivyomsimamisha hapo, ukaongeza kwamba ni vema sana. Na ndivyo ulivyomuumba Mama Rodah, alipendezwa na wewe, na ameishi akikutumainia wewe, ameishi akiamini jina lako, ameishi akipigania jina lako, hata ametuziwa kwa sababu ya jina lako, ameshushwa heshima yake kwa sababu ya jina lako. E Mwenyezi Mungu, ameongelewa yasiyofaa, na wale walitaka angeungana nao kwenda kumsifu mwingine ambaye ni miungu ya dunia hii, lakini hakuungana nao, naye akasimama na wewe tu Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ndio huyu amelala, weka katika nyumba yake ya pekee, amepumzika, ametimiza maandiko yako ya mwisho yanayosema kwamba siku moja mwanadamu atalala, na amelala kupumzika. Anapumzika, maana Mkristo hafi, anapumzika. Mahali pale anapumzika, anangojea siku ya parapanda. Maandiko yake yamesema kwamba siku ya parapanda atakapoisikia, waliokufa ndani mwako watafufuka, hata ambao hawakufa ndani mwako watafufuka. Waliokufa ndani mwako Yesu watatangulia mbele zako, ili tuliosalia tutaungana nao, ili tulaki wewe mawinguni. Asante Kristo, sababu ya kutembea na mama katika maisha yake yote. Miaka 92 ama na zaidi sio rahisi kwa mwanadamu, si kwa nguvu zake, ni kwa nguvu zako. Asante kwa upendo wako kutimiza miaka yake yoyote. Asante kumpitia katika machungu na masito na ile furaha katika dunia, ukamfikisha mahali ambapo umemfikisha. Asante Mfalme. Asante pia kwa jamii ambao wameweza kuchangia maisha yake mazuri, wamechangia kumpa amani. Tunashukuru Baba kwa sababu unawabariki, kawatie nguvu na uwezo, maana baada ya kufunika nyumba hii ya pekee ya Mama Rodah, hawatamuona tena kumtafuta duniani kokote, hawatamuona, wataishi bila yeye. Nafasi yake ya mama kuwashauri, Mungu atachukua kuwashauri hawa jamii. Asante Mfalme, maana unastahili. Kaburi litakaswe kwa damu yako, lifunike na damu yako, liwe salama, naye roho ya mama pumzike kwa amani. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Sina hofu kamwe, wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari. Mikononi mwa Yesu, kifuani nayo maonyo haya dhuru, madhambi haya muzi, mashaka ni machache, machache machozi, mikononi, mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Kwanza yamekwisha kupita. Amen. Na hiyo ni maandiko. Ushindi kwa jamii yake, ushindi kwa familia yote, ushindi kwa kanisa, ushindi kwa majirani, ushindi kwa waliotoka mbali na karibu. Damu ya Yesu kaweze kuwatakasa na kuwasafisha jamii yake, ambaye anafikiria na kujihisi kwamba labda ameingia katika unajisi na uchafu wote kwa sababu kushughulikia mama. Msafishe sasa kwa damu ya Yesu, awe salama. Mawasani mwake kwamba labda kuna chochote anaonekana kama sura ya Mama Rodah, achukue jina lako. Tunaamini kwamba hakuna chochote kitaonekana katika duniani kama sura ya Mama Rodah. Alale kwa amani na jamii yake ikatiwe nguvu, ikaendelea na miradi na mipangilio iliyokuwa ya wazazi wao, na mbele ikaendelea kwa amani, kwa salama, kwa upendo wako. Asante Mfalme, jina la Yesu litukuzwe. Sala la Bwana. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni,
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Wimbo wa maua. Balayi bamenyanga, abimba tsinyimbo tsiokuyanzisa omwoyo nokhwitsominyanga Mwami Yesu. Abandu balayi bamenyanga, ebindu bilayi bibetsanga. Abandu benabo basangalanga muno nokhwitsominyanga Mwami Yesu. Sihali nelyuba mushibala isho, Yesu abetsanga mbasu kwabo. Omundu womwoyo mulayi nomulabu, Yesu alamuha itaji ye. Sihali nelyuba mushibala isho, Yesu abetsanga mbasu kwabo. Omundu womwoyo mulayi nomulabu, Yesu alamuha itaji ye. Taji imewekwa tayari, taji, taji imewekwa tayari, taji, taji imewekwa tayari, taji, taji imewekwa tayari, taji, taji ya mpendwa imewekwa tayari, taji, taji imewekwa tayari, taji, taji ya mama imewekwa tayari, taji, taji imewekwa.